Eneo la Kibra jijini Nairobi ni miongoni mwa mitaa ambayo imekuwa iking'ang'ana na ukosefu wa choo za kutosha, na choo ambazo watu huenda kwa karatasi almaarufu flying toilets limekuwa tatizo sugu katika eneo hili. Lakini kwa sasa kuna mpango mpya ambao unatumia choo ambayo watu wanaenda katika karatasi kuunda mbolea ambayo inatumika katika kukuza mimea. Tumetembelea eneo la ukusanyaji wa kinyesi na kukutana na Mama Ruth Auma. Ni mama wa watoto watatu ambaye pia hujulikana kama Mama Obama.
Mimi ni collectors, community collector. Yeah. Ingine?
So, kazi yako inaanzaje hapa ikiwa kwenye kituo hiki cha ukusanyaji ama kabla ufike hapa?
Kabla nifike kwa hii drop point, mi huamka tu asubuhi, naenda ku collect people door to door. Kila mlango yenye na use people. Nikisha collect nazileta hapa, zinakuja kuhesabiwa, zinaandikwa records zangu vile huwa nafanya kazi.
Katika makazi ambayo majirani wengi hawana kazi, shughuli hii inafanya maisha ya Mama Obama kuwa afueni kidogo.
Naifurahia kwa sababu first haichukui time kubwa, nachukua time kidogo, masaa machache sana nishaingiza kitu kwa siku.
Titus Mutiso ni baadhi ya vijana waliopata ajira katika kituo cha ukusanyaji wa pipu.
Kwa hii kazi kuna wale watu wako na negative attitudes, kwa sababu anasema kinyesi si mzuri, wanasema inafaa maybe watu wanaweza leta vyoo zingine, mara wanasema ukishikashika kinyesi unaweza kuwa mgonjwa. Lakini sisi kama youth wa hii mtaa, si tumechukua kama ni kazi tunaifanya. Area yetu imekuwa safi na pia tunapata pesa za kujitegemea.
Naye Eunice Akinyi anahusika na mauzo ya mifuko ya pipu mtaani Kibra.
Hii mradi wakati iliingia hapa Kenya, kuna mzungu alikuja anaitwa Kamila. Yeye ndiye alileta hii mradi Kenya, na vile alileta Kenya, kuiuza ilikuwa ngumu, nikafanyiwa ma interview, nikafanyiwa nini training mingi ili kujua vile naweza kuifanya nini kuiuza. Mpaka sasa nimeelewa kuiuza na inanisaidia kwa sababu sasa naweza kujilipia nyumba. Nyumba nilikuwa naishi ya 1000, sasa naishi kwa ile ya 3000. Inamaanisha imenisongeza juu kidogo na ninaweza kufanya biashara yake vizuri sana.
Sasa hebu tuelezee, ukichukua unachukua kwa fedha ngapi kwa tuseme kwa siku, alafu ukiuza unaweza unda kama pesa ngapi kwa siku?
Kuchukua, nachukua box moja kwa 600. Hiyo box nauza kwa 1000. Kwa hivyo faida yangu ni 400. Kwa siku hiyo box naweza kuuza kama 10, roll 10 hivi. Siku ingine niuze hizo roll 10 yenye zimebaki. Kwa hivyo naweza kuuza roll 20 kwa siku ngapi? 2. Yenye nimepata 100 yangu 4 ile ya juu. Sasa hiyo naona ni faida kwangu.
Baada ya kukusanywa, kinyesi hicho husafirishwa hadi eneo la kuhifadhiwa. Hapa huwekwa kwenye mifuko, kila moja likichukua wiki 4 kabla ya kuwa tayari. Jacob Mule husimamia shughuli za ukusanyaji na utayarishaji wa mbolea hii.
After all the pupils are collected from the drop points, from the schools, this is where we like put them all together in very big bags. And the big bags hold each like 600 pupils in each bag. And this is where now the pupils have to be here for another 3 to 4 weeks before now they are ready to be taken to the farmers, before they are ready actually to be used in the farms. Yeah.
How many collection points do you have in the entire Kibra?
Currently we have 3 drop points. We have what we call the drop points, which are down in Silanga village. We have one in Lain Saba village and another one in Lindi village. But also the aggregation yard itself is also a collection point. But also we have another one in Kianda village, where we like actually what we do, The villages, the major three drop points are based in Silanga, Lindi, and Laini Saba. But now, here the aggregation yard is for those schools which don't fall under those villages, under Laini Saba, Silanga, and Lindi.
Wakulima pia huagiza mbolea kulingana na mahitaji ya mashamba yao. Mradi huu pia umekuwa na manufaa ya kiafya katika eneo la makazi finyu kama Kibra, ambapo magonjwa kama ya kuendesha huibuka mara kwa mara. Tulikutana na Fatma Hajib, mhudumu wa afya kwenye zahanati ya Kibra Amref Health Center.
Kabla tujaanza hii miradi ya PIPU, tulikuwa na flying toilets mingi sana na tulikuwa tunapata magonjwa mengi inayosababishwa na hizo flying toilets kama kuhara na kutapika. But since implementation ya PIPU imereduce kidogo. Percentage naweza sema ni 65% because hatuwezi sema 100% juu pia tunazingatia sana mambo na watu kutreat maji yao. Yeah.
Hayakomei hapo. Naibu Chifu Ali Guyo wa eneo la Laini Saba Kibra anaeleza manufaa ya mradi wa Pipu.
Wa vijana example ni hawa tu wale, kuna wengine hata walikuwa wanafanya watu mugging. You can bear witness, si ndio? Yeah. Lakini vile sasa wamepata hapo employment. Kwanza manager alikuwa si ni Ben? Yeah, Bernard Rasta ule. Yes. Ile mshahara hata alikuwa anapatiwa, ma managers wengi wapati, unaona? So yeye pia alikuwa na vikundi ya vijana, aliweza kuwo into this project, wasichana kwa wavulana. So katika hiyo hali wa vijana waliweza kubadilika na wakaweza kujisaidia.
My name's Jacqueline Ogutu. I'm the Assistant Administrator of People Pool Kenya. Yeah, my role in People Pool Kenya has been assisting in the administration work and doing data, and I've also been out in the field, yeah, doing community work. There was a challenge when it came to like implementing this kind of program in schools. A challenge of space. Most schools in Kibera had no space at all. Some had very little space, some had no space at all. So hygienically, we find it all goes with space. Where it's congested, hygiene becomes hard to be practiced. Like I can give an example. What we do in schools, when a school, like for example, has a space, we construct things called cabins to provide privacy for using this kind of bags. But for a school with no space or no space at all, we normally give tents also to provide space. So that became a very great challenge.
Tulipata fursa ya kuzuru shule moja ya msingi mtaani Kibra. Watoto pia hawajasazwa kwa tatizo la ukosefu wa vyoo. Na hapa uvumbuzi wa Pipu Bags umebadilisha mazingira ya masomo. Ann Wamboi ni mwalimu mkuu wa shule ya Anwa Junior Academy.
It was really bad because I had just to let them go home. One, the school didn't have a toilet or latrine, and therefore what I had to do was I gave the children that permission. They need to relieve themselves, and therefore they have to relieve themselves. There's no toilet in school, so I had to give them permission to go home to relieve themselves there. The biggest problem about that was that many of them didn't come back to school after going, and we didn't know where to find them. So you could think, you could find children, I mean the parents think the children are in school, and we think the children have gone to relieve themselves. Instead of that, they have gone to do other things.
Na pilka pilka na vituko vya mitaa ya mabanda viliwanasa baadhi ya wanafunzi.
There were many cases of pregnancy, if I can remember, because if big girls asked for permission to go home for a short call, and there is no teacher going with them because we couldn't. They come from not just near distances, some of them come from far distances, and therefore we couldn't just accompany them.
Lakini alipoleta mifuko ya pipu kwa wanafunzi kutumia bila malipo, idadi ya wanafunzi pia iliongezeka.
There was like a mushrooming of children. I didn't even know where to start. I was just to come to a point and say, stop, now I don't want more children.
Kwa upande mwingine, mradi huu umefanikisha usalama haswa kwa akina mama na watoto ambao awali iliwabidi waondoke nje saa za usiku kujisaidia. Adelaide Hachiti, mkazi wa kitongoji cha Silanga, Kibra, ameitumia mifuko ya pipu kwa miaka 3. Imebadilisha maisha kivipi?
Hapo watoto wangeweza kutoka nje juu choo za huku si mzuri sana. Mtoto anaweza ingia, saa zingine hiyo choo imejaa na apata hata magonjwa zingine za kuharisha hapo, si mzuri sana. Sasa ndio maana tukapendelea hizi pipo.
Hiki ndicho kifurushi cha pipu na ndani yake utapata makaratasi 28. Huwa kinauzwa katika maduka eneo la Kibra kwa shilingi 50. Na karatasi hii imeundwa kwa njia spesheli kwamba ikiingia mchangani inayeyuka na kuunda mbolea. Lakini je, mbolea hii ni salama kiafya?
Here we are talking of treated human waste aimed for reuse, right? And they indicate their standard method and standard recommendations. And they say if you get this organism at this level, it's not acceptable. If this organism has been reduced to this level, then it's acceptable. And that's what we have been using. So we use the WHO, or better still, combine that with the European Union standards, which of course is in line with NEMA for disposal of human waste or for reuse.
Ni mtaalam wa maabara katika Chuo Kikuu cha Nairobi tawi la Kabete. Teknolojia hii ilivumbuliwa nchini Uswidi na tayari imeanza kutumiwa na wakulima haswa katika kaunti ya Kirinyaga. Tutaelekea huko kutembelea wakulima na mashamba yao tukitazama ufanisi wa mbolea hii. Tumepiga hatua za moja kwa moja hadi kaunti ya Kirinyaga kupata tathmini ya jinsi wakulima wanavyotumia mbolea iliyotengenezwa kutoka kwa kinyesi cha binadamu almaarufu pipu. Tupo kwenye eneo bunge la Gichugu. Eneo hili ni la vilima na ukulima haswa wa kahawa na majani chai hufanywa kwa wingi. Hata hivyo, wakulima wadogo pia hupanda maharagwe na kufanya ufugaji. Shamba la kwanza tumezuru ni la Gerald Ireri. Ni mpanzi wa ndizi, kahawa na maharagwe kwenye kipande cha ekari moja.
Niliweka sehemu moja nusu, nikambakisha kule kwingine nusu, na kuko kwingine na nitaendelea na kuweka, na nikaona nini tofauti ya kule niliweka na kule sijaweka.
Ireri alipanda kwa majaribio ya nusu debe la maharagwe na anaonelea kwamba atapata maradufu ya mazao ya kawaida kutokana na mbolea hii. Ireri pia alifanya majaribio kwenye mimea ya kahawa na matokeo ni yayo hayo.
Ni mkulima mashuhuri.
Jirani yake Zipora Mumbi alijumuishwa kwenye mfumo huu wa kutumia mbolea ya pipu.
Vile nisikia mwanzo nilikuwa resistant kidogo, ndio nilikuwa na sijui, sijaelewa vizuri pipo ndio gani na uzuri wake, lakini nilienda kuangalia kwa jirani mwingine mwenye alikuwa ameweka kwanza, nikaona kawa yake imefanya vizuri na nyasi pia alikuwa ameweka na ilikuwa inafanya vizuri, so na mimi nikakubaliana sasa kuweka.
Tofauti na Ireri aliyeegemea maharagwe, Zipora alizingatia zaidi kahawa. Yeye pia alifanya majaribio kwa kutia mbolea kwenye mimea ya eneo moja la shamba ili abainishe tofauti.
Kwa kweli mahali nimeweka pipo inaonekana iko na mazao mzuri, kawa yake mbegu ni kubwa nono, lakini mahali yenye sijaweka pipo iko na mbegu imezaa kidogo kidogo na mbegu yake pia ni nyembamba.
Mumbi anasema kuwa mbolea hii imepunguza gharama ya kununua mbolea, Kwani awali ingemgharimu shilingi 20,000. Lakini sasa anaweka kiasi cha lori mbili ambazo humgharimu shilingi 10,000 tu.
Sasa nimeangalia na nimeona Pipo inafanya vizuri na mazao yake ni mzuri compared na vile nilikuwa nalima awali. Nimechukua hiyo na hiyo.
Francis Njagi amehusika pakubwa kwa kueneza ujumbe wa mbolea ya Pipu eneo la Gathugune, kaunti ya Kirinyaga. Hebu tuelezee, mkianza mradi huu watu walikuwa wanautazama kwa namna gani?
Shida, walikuwa na shida kidogo kidogo hivi. Walikuwa wakisema hii fertilizer sio fertilizer, ni mbolea tunatolewa Nairobi ikaletwa hapa. Nikawaambia hebu tufanye kitu tunaita test, tuone itafanya vipi.
Lakini ilibidi shamba lake mwenyewe lidhihirishe ukweli wa mambo.
Wakati tulianja, nikaona mimi kwangu pahali nilikuwa nikipanda vitu, nikaona imenisaidia sana. Watu wengi wakakuja wakasema ni ukweli. Sasa wakaanja kuniambia, embu hata sisi tuletee.
Kwa wakati mmoja, Francis aliripotiwa kwa chifu na watu walioshuku dhamira yake ya kuwaletea mbolea iliyotengenezwa kwa kinyesi cha wanadamu.
So unaenda unavunja hivi. Inaitangwa kutoa.
Tulimpata chifu huyo Silas Kinywa.
Huyu mradi ulipoingia hapa, mimi ni immediate neighbor wa yule ambaye alikuja kujaribiwa, na ninaona watu wengi walikuja kuripoti kwa sababu hawakuwa wameona jambo kama hilo, wakakuja kuripoti ya kwamba hii kitu imekuja hapa ni mbaya, lakini niliwaambia ni vizuri kungoja tuone na tutulie, na kama kuna mtu ambaye anaweza kuja kutufunza ndio tuweze kujua haswa ni nini, kwa sababu huwezi kulaumu tu na haujaona.
Mbali na kuongoza kwa mfano, Kinywa ameweza kuokoa fedha na kununua mbolea mbali na kuzalisha mazao zaidi.
Vijana wakiichukulia hii mbolea ama hii product ya Pipo itakuwa na umuhimu mkubwa katika maisha yao kwa ukulima, kwa sababu hata vipande vile ambavyo wanavyo vya mashamba si kubwa, na production ya Pipo ukilinganisha na mbolea zile zingine iko juu sana. Kwa hivyo nahimiza vijana, kwa sababu ya ile bei ya fertilizer zile tunajua iko juu sana, na ukilinganisha na Pipo bei ni iko chini kabisa. Kwa hivyo nawahimiza wachukulie kwa muhimu Pipo na waitumie, na maisha yao yataendelea vizuri.
Ya pesa watu wanaweza nunua.
Mark Namaswa, Mazingira, KTN News.